Karibuni sana ndani ya Mtaa kwa Mtaa. Karibu sana dada.
Asante.
Kutoka Yas, mimi naitwa Masanja, mwenzangu.
Naitwa Sara.
Ah, Sala. Okay. Ngoja kuongezea sauti kidogo, Sala. Ehe, kuna nini huko Yas?
Okay, Yas tuna mambo mazuri kila siku kwa ajili ya wateja wetu. Kwa sasa tumekuja na ofa za mikopo, ofa za simu za keshi na vitu vingi vingi sana. Tunawakaribisha wateja wetu wafike ofisini. Ofa tulizonazo ni za simu za mkopo. Hizi simu zetu ambazo huwa tunaanzia kiwango cha shilingi 80,000, mteja analipa kila siku 1,800 kwa mwaka, zimeshushwa bei kutoka 80,000 kuja 45,000, alafu analipa kila siku shilingi 1,500 kwa mwaka mzima.
Okay.
Wakati huo huo anapewa ofa ya MB 562 kila siku anapolipia.
Hiyo inaitwa?
Hiyo simu yetu inaitwa ZTE A76, ina GB 128.
Okay.
Yeah.
ZTE. Kuna ya chini ya hapo?
Yeah.
Ehe.
ZTE ya kawaida ambayo kila siku tunaizungumzia, wateja wetu wanazo nyingi, tunawakaribisha waje kuzichukua pia, bado na zenyewe bei zake zipo chini, unaanzia 30,000, unalipa kila siku 1,000 kwa mwaka mzima.
Okay.
Yeah.
Hiyo ya kwanza ulizungumzia ni mpya?
Ni ile ile, ile imeshushwa bei.
Ah, imeshushwa bei.
Yeah.
Ndio kutoka 80 mpaka 40.
Kutoka 80,000 mpaka 45.
Ya.
Na malipo ya kila siku kutoka 1,800 mpaka 1,500.
Wewe.
Yeah.
Ah, hapo kweli mmeamua Yas. Ehe, kuna nyingine ya mkopo?
Okay. Lakini pia tuna vifaa vya internet. Tuna router za ndogo ambayo tunaiuza 70,000. Ya, ukichukua kwa 70,000 unachagua spidi ambayo ukija ofisini pale ukaja na 70,000 yako tunakupa hicho kifaa. Tukikupa kifaa tunakupa na ofa. Tukikupa ofa unachagua pia spidi ambayo unataka kila mwezi. Kama unataka spidi ya 70,000, maana hiyo spidi ni ambayo utakuwa unatumia kwenye kifaa chako kila mwezi, wewe unalipia tu bili ya shilingi 70,000.
Okay.
Ya, lakini pia router kubwa tunayo pia tunaiuza 250,000. Pia ukishachukua kwa 250,000 unapewa ofa ya mwezi mmoja ya kutumia, alafu baada ya hapo utachagua spidi ya 70,000 na kuendelea. Spidi zimetofautiana, kuna 70,000, laki mpaka 400,000.
Okay.
Kwa hiyo mteja anayechagua laki ya 70,000 ina maana kila mwezi atakuwa analipia 70,000 siku zote.
Okay.
Yeah.
Hiyo ya 400,000 ina watu wangapi access yake?
Kifaa inafuatana, mteja anaweza akanunua kifaa kidogo ambacho kina connect device 10 au watu 10, lakini hicho kifaa kikubwa ambacho cha 250,000 kina connect watu 64. Kwa hiyo akichagua, yeye ndo anachagua spidi. Sasa spidi inaanzia 70,000 mpaka 400,000, lakini hiyo 400,000 haimaanishi ni connection ya watu, inamaanisha spidi au kasi ya mtandao wakati anatumia data zake ya kuperuzi.
Ah. Okay.
Lakini pia hiyo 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 kubwa ya 250,000 tunaikopesha pia.
Okay.
Mkopo wake unaanza kwa shilingi 100,000, lakini mteja pia akishanunua kwa hiyo 100,000 ya mkopo ya malipo ya awali, ataanza kulipa 100,000 kila mwezi kwa miezi 6. Anapolipa 100,000, manake anapewa na ofa ya kifurushi ndani ya hiyo miezi 6 anapolipia kifaa chake.
Okay, kila mwezi 100,000 kwa miezi 6.
Yeah.
Baada ya hapo inakuwa ya kwake.
Yes. Yeah.
Hapo akilipia tena atakuwa analipia shilingi ngapi?
Atachagua.
Ah, anarudi kuchagua sasa.
Anachagua kama ni 70,000, laki, ataendelea nayo hivyo.
Okay.
Yes.
Hiyo ni kwa upande wa lauta. Kwa hiyo tuna lauta ya watu 10 na watu 60.
Na watu 64.
Watu 64.
Yes.
Okay, sawa. Aha, kingine cha mkopo?
Vya mkopo vimeisha.
Vimeisha.
Yes.
Twende kwenye keshi. Labda mtu anataka aje sasa na keshi yake, atapata nini akija Yas pale dukani?
Okay. Okay. Keshi tunazo simu aina nyingi, Infinix, Tecno, Samsung, na hizo sasa tuweze tukataja exact bei hapa moja kwa moja kwa sababu zipo nyingi, na maana mteja atakayopendezewa nayo ndo anayochagua.
Ndio. Okay.
Ila hizi simu ambazo tunakopesha pia tunaziuza kwa keshi.
Okay.
Simu ya ZTE A36 keshi tunauza 230,000. Lakini hiyo A76 ambayo tumeshusha mpaka 45 tunaiuza 350,000. Yes, wakati kifaa hicho cha wifi kidogo chenye connect watu 10 tunakiuza 70,000, lakini ile kubwa ambayo ina connect watu 64 tunauza kwa cash shilingi 250,000.
Okay. Okay. Sawa. Kwa mtu anataka kwa mkopo sasa, anatakiwa kuwa na nini ili aweze kupata huo mkopo wa hizo simu au hizo lauta?
Okay. Mteja anapohitaji mkopo aidha wa simu au lauta, cha kwanza awe tuna namba ya NIDA.
Akishakuwa na namba ya NIDA na hicho kianzio chake au malipo ya awali, basi anapata hiyo huduma.
Okay. NIDA na kianzio chake.
Yes.
Kuisha habari yake, anamiliki mzigo wake, aendelea kale maisha.
Yes.
Kila siku MB. Mbona huko kuna telezo? Kutoka Yasi tayari sisi tumesha kufungulia njia vile vilivyopo pale dukani, na nikwambie tu unayo nafasi pia leo ya kuweza kupiga simu na kuuliza swali hapa moja kwa moja, yani live kabisa, kuuliza hapa bila kona kona, uliza na Sala yuko hapa kwa ajili ya kuweza kujibu swali lako ambalo utakuwa umeliuliza hapa kupitia 0621780663. Kuna ukakasi sehemu unaupata, basi karibu sana hapa na uweze kuuliza. Bei ya anasema bei ya keshi kwa hiyo simu ya kianzio cha 45,000 ni shilingi ngapi? Irudie.
Bei ya keshi kwa simu ya kianzio 45,000 ni shilingi 350,000.
Okay, hiyo cash. Gaston anawakilisha senta ya makutanio pale, anasema ndugu zetu Yanga wamebebwa tu. Haya,
Ongea na mtu wa FM hapo Mpanda.
ndio nakusikiliza. Mwalimu huyu vipi tena? Na ni mwalimu wa nini? Ni madrasa au ni nini? Nani kutokea wapi?
Halo.
Ni nani kutokea wapi?
Unaongea na Taletole kutoka Katisunga za Shimoni hapa.
Ndio, karibu.
Ya Yasi anasema kwamba ya shilingi 80,000 ya mkopo kwa mwaka. Kwa bei ya keshi shilingi ngapi hapo?
Anasema 80,000 ya mkopo kwa bei ya kesho ni shilingi ngapi?
Okay, asante kwa swali ndugu mteja wetu. Hiyo simu ambayo tunasema mkopo ilikuwa 80,000, saizi kwanza imeshushwa bei ni 45,000. Unalipa kila siku 1,500, lakini keshi 350,000.
350,000. Okay, sawa. Anasema hakika kaka Mkakala tuko pamoja sana mpaka mwisho wa kipindi. Kwa majina nisome kama Omi au Damiano Allen, inapatikana maeneo ya Nsimbo, mtakuja. Tuko pamoja sana Mpanda Radio FM. Hakika kaka Mkakala uwe na asubuhi njema. Thank you very much. Naongea na nani kutokea wapi?
Hapa ni sauti ya Masuka Kuru almaarufu kama Msukuma wa Jini.
Karibu sana Masuka.
Mimi nauliza hapo Yasi, Tecno Spark 20 naweza kuipata kwa shilingi ngapi kwa keshi?
Anasema Tecno Spark 20 anaipata kwa shilingi ngapi kwa cash? Mimi naona ufike dukani.
Yes. Afike dukani.
Masuka, fika dukani mtaa Simba pale. Uliza tu duka la Yasi alafu utapata huduma bila shida yoyote. Bei zingine sio za kutajaga humu jamani. Takasisha loto watu. Abelinoa kutoka pande za Tambazi pale anasema mambo vipi kaka Mkakala? Kwa matwende pamoja hadi majira yale ya 7 kamili za mchana. Abelinoa kutoka Tambazi pale. Ya kwake huyu Masuka Kuru wa Msukuma Original B kutoka Milamati B Kisesa pale Mkakala, ila wewe kweli sio Simba wala Yanga, hakuna wewe ni Simba ila Yanga bingwa rafiki yangu, mimi ni Yanga Afrika bingwa. Aya. Aya, sawa. Sawa garoro. Ndaki Msukuma toka Mtakuja anasema nawapata vizuri sana, naomba kujua kigezo cha kuwa na line ya Yasi mmekiondoa, maana sijasikia. Ehe, kumekucha.
Okay. Laini ya Yasi ndio unakuwa nayo, lakini sasa kuna tunaposema namba ya NIDA, ni muda ule nimezungumza, nimesema mteja awe na namba ya NIDA.
NIDA.
Kuna wateja anakuja na laini ambayo amesajiliwa na mtu. Ndio tukisema uwe na NIDA, na maana utakapofika ofisini tutakuuliza laini unayo?
Okay.
Ukisema ninayo basi unapewa simu. Lakini kuna mwingine ndo anakuja anasema laini ninayo lakini sijaisajili mimi, huyo hatuwezi kumpa simu.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo huyo haiwezekani.
Yeah, kwa sababu taarifa sio za kwake. Na maana unapokopea NIDA, ukikopea namba ya mtu unamkopea yeye. Simu unatumia wewe, lakini mkopo ule unakuwa kwenye NIDA ya mtu. Otherwise mfike wote aliyekusajilia pamoja na wewe mfike wote ofisini.
Okay. Sawa. 0621780663. Una ukakasi sehemu yoyote, tuambie hapo ili sisi tuweze kwenda na wewe sawa sawia. Kuna ofa tu niliambiwa kwenda Mexico. Katavi hatujapata hata mmoja bado.
Hajapatikana bado hata mmoja kwa Katavi, lakini watu wanashinda kila siku. Na vigezo vya kushinda ndo kama hivyo, tumia sana lipa kwa simu, tumia sana mix.
Yes, kudownload ile Mixx Super App, lakini pia kudownload Yas app inamsaidia mteja kuingia kwenye draw ya hao washindi ambao wanapatikana kila siku.
Okay. Na hakuna ofa zozote za MB? Madakika kuna watu wanataka kuhamia mtaa wenu.
Ofa zipo, zipo ya.
Tupe kidogo udambwi dambwi kwenye ma MB na madakika huku.
Okay. Ofa ambazo zinapatikana sana kwa kipindi hiki ni hizi ambazo tunasema mteja atumie sana lipa kwa simu, lakini pia adownload hizi apps. Kwa mfano kuna Yas app ambayo inamsaidia mteja kununua vifurushi, kuangalia salio alilonalo kwenye salio la vifurushi, sio salio la Mixx by Yas. Yes, kwa hiyo ukidownload tu ile Yas app pale inakuonyesha kwamba get offer, kuna ukishamaliza kujiregister unapata ofa yako ambayo ni MBs na dakika.
Aha. Kwa hiyo kuna tofauti ile ya app ya Mixx by Yas na Yas app.
Yes.
Okay. Sawa. Naongea na nani kutokea wapi?
Nimerejea tena Mkakala, niulize ni mimi Masuka kula Msukuma OG. Nataka nimuulize huyo hapa mtaalamu wa Yas yule. Uwezekano wa kuja kukopa simu mbili kwa mpigo inaruhusiwa?
Ah, 2 in 1. Tayari.
Na tunasema mikopo yetu ipo hivi: NIDA moja, simu moja. NIDA moja, simu moja. Kwa maana kwamba hiyo NIDA ukija ukakopa simu moja, huwezi ukakopa ya pili. Mpaka hiyo NIDA ya kwanza mpaka hiyo simu ya kwanza umalize kulipia ndio unaweza ukakopa simu nyingine.
Okay.
Labda nifafanue tena. Labda inatokea mteja anataka simu mbili, watu wawili tofauti. Kwa hiyo akaja na mwenzie, naye ana NIDA yake, alafu na yeye tayari ana NIDA yake, ndo aje wakope simu mbili, hapo itawezekana. Au familia baba na mama wamekuja wote wanataka kukopa, kila mtu na NIDA yake, hapo mbili wote mnachukua, ila sio kwenye NIDA moja.
Okay. Gisu Mabiti kutoka Manga, shabiki la Simba, kaka Mkakala, wana Yanga wasiwaze, kombe ni la Simba mwaka ujao. Ehe. Walisema mwaka jana letu. Haya. How are you there studio? Hivi kama nimekuja na kianzio 45,000, vipi kama sina namba ya NIDA? I need my answer quickly by Godfather from Nsimbo Songa Mbele. You know?
Hana namba ya NIDA anahitaji simu.
Na anahitaji Simu ya 45,000. I need the answer quickly.
Sasa ndugu mteja, usipokuwa na NIDA huwezi kupata simu.
Okay.
Kwa hiyo kama unahitaji simu, njoo na ndugu yako ofisini, ndugu yako ambaye ana NIDA tayari na hajawahi kuchukua simu kwetu, au kama amewahi kuchukua simu kwetu amemaliza kuilipia, hapo basi utaweza kupata hiyo simu.
I think you got the answer quickly. Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na James Musa Toto la mama mambo anapanga kuchanganya vile.
Karibu sana toto la mama.
Kwa mfano ukichukua hii simu ya Yas ya mkopo ina ofa ya siku ngapi ufike ile hela ya kianzio?
Manake inaweza kuzima tena baada ya muda gani siku nikichukua?
Okay. Simu zetu za mkopo tunazozitoa, ukichukua ukishalipia malipo ya awali unakaa masaa 72 ndio unaanza kurejesha ile pesa yako ya kila siku. Yes, baada ya masaa 72.
Okay. Abelino kutoka Tambaza anasema Yas Tanzania, pongezi kwenu kwa huduma yenu kamseleleko. Je, mimi naitaka simu hiyo ila sina kitambulisho cha NIDA. Je, simu hiyo nitakopeshwa au naweza kutumia kitambulisho cha mwingine na natakiwa niwe nalipia baada ya wiki au mwezi kama nimechukua simu ya Tecno Spark? Kazi njema. Je, hana kitambulisho?
Okay. Hana kitambulisho. Je, namba hana? Maana swala ni namba za NIDA.
Aha.
Yeah, mtu anaweza akawa hana kitambulisho lakini namba anazo. Huyo simu anachukua, lakini kama hana namba na kitambulisho hana, hiyo tunasema aje na mwenzie au ndugu yake ambaye tayari ana namba za NIDA aje ili amsaidie kuchukua simu.
Nafikiri jibu lako umelipata. Je, unakuja kuchukua simu hauji kuchukua? Je? Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Brandila kutoka Mtajini.
Karibu sana Brandina.
Samani, ukihitaji simu ya keshi ya 200,000 hauwezi kuipata?
Ukihitaji ya keshi ya 200,000.
Lakini nina kitambulisho cha mpiga kura, NIDA sina.
Aha, haya sasa.
Asante Blandina kwa swali zuri. Simu za keshi Blandina zipo nyingi, na hiyo 200,000 unaweza ukapata simu ofisini kwetu. Hizo za keshi hazichagui laini. Simu ya keshi unaweka laini yoyote unayotaka. Ila za mkopo ndo unaweka laini ya Yasi ni lazima. Au hizi ambazo tunatoa kwa mkopo pia, kwa sababu ni simu ya kampuni, hii ndo itakuhitaji lazima uwe na laini ya Yasi.
Okay.
Ya, kwa hiyo gharama yake anaweza kupata simu.
Sawa. Maswali naona yameshaongezeka, yamekuwa mengi mengi, naomba nipige matatu ya mwisho tuweze kuachana hapa. Mashaka akiwa maeneo ya Matandalani anasema, je, wakiba hiyo simu inakuwaje kwa yule aliyechukua? Je, wakiba?
Okay, simu ikiibiwa unaenda polisi kwa ajili ya kuomba msaada wa kutafutiwa au kutrakiwa simu yako ili uipate. Lakini endapo unapata changamoto yoyote, unaweza ukafika duka la Yasi kwa msaada zaidi, labda umesahau IMEI. Yes, umesahau namba ya simu ya hiyo simu iliyoibiwa, hapo tunakupa msaada, lakini unaenda polisi kwa ajili ya kutafutiwa.
Okay. Kwa hiyo hapo ni muhimu kutoa taarifa polisi.
Yes.
Sawa. 0621780663 Mashaka yuko Matandalani amesema je, ikiibiwa. Tuchukue huyo hapa. Nani kutoka wapi?
Taki Msoma kutoka Msukuja.
Karibu.
Sasa hiyo simu nikichukua muda wa kurudisha na nili itakuwa ni muda gani?
Muda wa kurudisha?
Malipo. Malipo.
Aha, malipo ni kila siku umesema?
Yeah, kila siku ndani ya mwaka.
Aha.
Miezi 12.
Inachukua muda gani kumaliza?
Kumaliza utachagua unataka mwaka au miezi 6.
Yeah.
Aha. Basi sawa.
Haya, karibu Roro. Aha, sasa mbili za mwisho anasema swali langu kaka kwa mhudumu wa Yasi, je, ukichukua simu ya mkopo ukapoteza malipo yanaendelea au unaijia nyingine, au hapo inakuwa ni hasara kwa wote, au ni mimi tu nakula chuma? Ni Piusi kutoka maeneo ya Mtapenda C. Au unaweza ukatujibu hili swali?
Yes.
Ehe.
Amesema kwamba akipoteza simu Okay.
Inakula kwa nani? Imekula kwetu wote, kwako au kwangu?
Sasa ndugu mteja, asante kwa swali zuri. Cha kwanza kabisa tunapokupa simu mteja, cha kwanza inatakiwa wewe mwenyewe ni mlinzi wa mali yako. Unapopoteza na kitu umekopa na hujamaliza mkopo, maanake itakulazimu hata kama umepoteza umalizie mkopo, kwa sababu mkopo unakuwa kwenye NIDA. Yes.
Jamani, mbona mimi nilichukua simu mwaka jana mwezi wa 10 nikaambiwa mwisho wangu wa malipo itakuwa mwezi wa 4 tarehe 12, tarehe 12, lakini hadi sasa bado nalipia. Shida nini?
Okay, asante mteja kwa swali zuri. Kwanza kabisa nadhani simu yako unalipia kwa miezi 6. Kwa hiyo kama ni miezi 6, unapolipia deni lako, nadhani ule mfumo ambao tunaelekeza kulipia huo unakuonyesha umelipia kiasi gani, bado kiasi gani.
Sisi tunashukuru kwa kuja hapa. Tunatamani utukumbushe Yasi iko wapi, ina huduma zipi na zipi, ili utuage kwa ule mfumo wenu wa kusema namba unayopiga kwa sasa haipatikani.
Yeah, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ofisi zetu zinapatikana mtaa wa Simba opposite na Police Club. Ukiuliza pale Tigo Shop au Yas, duka la Yas liko wapi, watakuelekeza na utafika. Karibu sana dukani kwetu.
Okay. Tukumbushe simu za mkopo ni zipi?
Simu za mkopo ni ZTE A36, kianzio 30,000, malipo ya kila siku ni 1,000 na unapata MB 150 kila siku kwa mwaka mzima. Lakini kuna ZTE A76, malipo ya kila siku ni 1,500, lakini kianzio chake ni 45,000, alafu unapokea MB 562 kila siku kwa mwaka mzima.
Okay. Hivi yule anasemaga namba unayopiga kwa sasa haipatikani ndio wewe? Maana wasikilizaji kama wanasema sauti inafanana.
No. Hapana, hapana, hapana.
Sio wewe. Jaribu kwanza kusema kwanza tu.
Lakini pia tuna router za shilingi 70,000 au tunasema wifi, na tuna wifi zingine za shilingi 250,000 ambazo tumesema saa hizi tunakopesha kwa kianzio cha 100,000. Unalipa 100,000 kila mwezi kwa muda wa miezi 6. Wakati huo unapewa ofa ya kifurushi kila mwezi unaporejesha.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.